Naam, tayari tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi. Hii ni Viwanjani, mimi ni Mangasore. Tunaendelea kutazama taarifa mbalimbali ambazo tumezibeba kwa siku hii ya leo. Kumbuka kwa sasa tunaingia kwenye kijiwe cha Bundes, kijiwe mahususi kabisa ama maalum kabisa kwa ajili ya kukupa taarifa zinazojiri pale nchini Ujerumani. Ligi kuu ya Ujerumani ilichezwa siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili, na sasa ni wakati wa kuangalia taarifa ambazo zilijiri kwenye ligi hiyo. Lakini mbali na hapo, nipo na mtu mkubwa sana hapa Azam TV, tunamzungumzia Abu Yusuf Funda, na tupitisha kwenye taarifa mbalimbali za mitandaoni, lakini pia anayehudumia mitandao hiyo huwa anailisha taarifa mbalimbali. Abu, mlishaji wa mitandao mbalimbali ya Azam TV, mambo vipi?
Poa poa.
Ni kweli huu unailisha?
Yeah, tunailisha wote.
Mnailisha wote.
Sababu ukiongea hapa maanake umezalisha content.
Yeah, nipo na Prodi pia, nimesahau kusema nipo na Prodi.
Tunaenda nayo.
Leo naona umepiga kitambaa.
Nakuja kitofauti.
Ulikuwa wapi leo?
Ah, kaka tutaongea baadaye.
Wala uso tofauti kwa sababu huko ndo nyumbani kwake.
Hebu tuambie.
Nafikiri kanielewa.
Nimekuelewa.
Hebu tuambie kuna vitu gani ambavyo leo tunavyo kwenye taarifa mbalimbali za mitandaoni baada ya dabi ya jana kumalizika?
Ndio, mezoea nikija na kishikwambi.
Nini kimezungumzwa?
Sasa hivi ni kinini hiki kinakuwa?
Hebu kigeuze hivi.
Kinakuwa ni kinini?
Shikwambi.
Hiki ni tofauti na kishikwambi. Hili inaitwa shikwambi.
Hiyo shikwambi.
Ah bana.
Kishikwambi ni hiki. Hilo ni shikwambi.
Dabi imekamilika jana. Ni swala la muda na kweli muda umepita na huo ndio kwa muda wake. Na mara baada ya dabi mambo mengi yamezungumzwa, na miongoni mwa watu ambao waliguswa na dabi hiyo ya Kariakoo ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Ambapo katika ukurasa wake wa Twitter na kurasa zake nyingine za mitandao ya kijamii kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na pongezi ambazo amewapa Simba kwa ushindi waliopata dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ama ya NBC. Upinzani wao wa jadi uwanjani ni burudani inayoleta pamoja mamilioni ya Watanzania katika kila kona ya nchi na kwa namna ya kipekee. Ndio ujumbe uliokuwa wa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Twitter. Umeona kile kitiki cha kijani kile? Hicho ni cha viongozi tu.
Ni cha kijani, cha kijivu.
Hiki ni green.
Cha kijivu. Cha kijivu.
Ni green, ni grey.
Hiyo ni cha kijivu.
Hiyo cha kijivu.
Hii ni grey.
Grey.
Cha kijani ndio cha makampuni ya biashara.
Basi kama
Yes. Hii cha viongozi.
Hiki cha viongozi.
Kwa hiyo huwezi kukipata mpaka mie huwa nakuona una zile za blue.
Mpaka uwe kiongozi.
Kile chako cha blue nakiona.
Mimi na Ya blue ile ya wote.
Ila kuna muda kinakuja kinaondoka, kinakuja kinaondoka.
Ya blue ya wote.
Nafurahi sana leo umenijuza pia kuhusiana na hili.
Yeah, ni kweli. Hii ni ukurasa wa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuangalie mwingine ni kutoka kwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Huyu ni Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Kupitia ukurasa wake wa Twitter anatuambia kwamba nikiwa kama naibu waziri wa wizara yenye dhamana michezo, anasema kwamba ameridhishwa sana na kiwango ama viwango walivyoonyeshwa na timu zote mbili, kwa maana Simba na Yanga katika mchezo huo, na hakika ligi yetu imefika mahali pa kuheshimiwa.
Bila shaka pia alifurahi kwa matokeo ya jana.
Yeah, bila shaka hilo alipingiki.
Yes.
Alipingiki na anatuangalia sasa hivi.
Yes, alifurahi kwa matokeo ya jana.
Anatuangalia sasa hivi.
Anafahamika.
Naibu waziri.
Naibu waziri anafahamika.
Inaeleweka.
Yes, anafahamika.
Inaeleweka.
Sawa, hebu tuangalie nyingine ambayo nayo kwa kiasi kikubwa imetugusa. Kupitia ukurasa rasmi wa TFF ama Tan Football kama wanavyotambulika hivyo mitandaoni, wanasema kwamba mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba na Young Africans, waamuzi watatu wanawake Jonesia Rukyaa, Janet Balama pamoja na Tatu Malongo walikuwa sehemu ya mchezo kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Kama ulikuwa hujui bana, uwanjani unajua ile burudani waga unasahau hata nani nani wapo.
Unasahau kabisa, ya, ni kweli.
Sasa hiyo burudani bana ilikuwa inasimamiwa na waamuzi hao watatu wa kike, akiwepo Tatu Malongo, Janet Balama pamoja na Jonesia Rukia ambaye alikuwa katikati pale akizisimamia sheria 17 za mchezo huu. Nilipenda sana hii kitu.
Utampa hongera.
Watafika mbali. Sawa, tuje kwa wenyewe sasa wanaotambiana. Ahmed Ally anasema kwamba leo wana Simba tunasoma magazeti yote, tuone wametusifiaje huko magazetini. Huyo ni Ahmed Ally na alikuwa mtaani hapo anasoma soma magazeti na tambo zake nyingi kweli kweli.
Kaamka asubuhi sana. Nimeiona clip, kaamka asubuhi na mapema sana.
Asubuhi ilikuwa Unamkaje asubuhi umeshinda. Haya. Ally Kamwe, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, anasema kwamba ni mpira wa miguu, hongera mtani. Kwa ujumbe wake mfupi tu, hakuwa na maelezo mengi.
Huyo ni hawezi kuwa na maelezo mengi.
Hawezi kuwa na maelezo mengi. Hawezi kuwa na maelezo.
Ila ndo kwa mara ya kwanza jana wamefungwa akiwa na jezi nyeusi kwenye mchezo wa ligi kuu.
Ya mwingine alikuwa ni Halima Mdee. Huyu ni mbunge wa zamani wa Kawe, lakini kwa sasa ni mbunge wa viti maalum. Anasema kwamba ukishindwa unakubali tu, hongera watani. Anawapa hongera zao Halima Mdee kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter ambao ulikuwa na kitiki cha blue hicho ambacho anakizungumzia Bwana Mangasore kila siku. Mashabiki mbalimbali nao walikuwa sehemu ya watu ambao walivutiwa na mchezo huo, na huyu ni shabiki wa Simba bila shaka, Mr.
Mr.
Ben anasema kwamba leo mashabiki wa Simba tunasikiliza vipindi vyote vya michezo, tunanunua magazeti yote ya michezo na tutakuwa online pages zote za wachambuzi wa michezo.
Ben. Na bila shaka pia walikuwa viwanjani.
Na bila shaka anaangalia saizi Mr. Ben
Wanaangalia viwanjani sasa hivi.
Sawa sawa.
ni miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia kweli kweli. Huyu ni moja kati ya watumiaji wazuri wa mtandao wa Twitter, na kama ambavyo unaona hivyo katika ukurasa wake wa Twitter akisema hivyo kwamba wanafuatilia kinachoendelea mitandaoni. Privadinho ni miongoni mwa watu ambao nao wamezungumza ama wameandika chochote kitu. Privadinho, kumbuka huyu ni meneja wa maudhui ya mtandaoni wa klabu ya Yanga, anasema kwamba huu ndio ubingwa wao wa msimu huu. Wananchi, ndege akimnyea mwanadamu hajamlenga, ni bahati mbaya tu ama ni isivyo bahati, kama alivyokuwa anataka kumaanisha Privadinho
Yeye hajakubali kama mwenzake alivyokubali kwamba it is football.
kwamba kama mwenzake alivyo. Of course Privadinho ni mbishi mbishi sana mitandaoni, kwa hiyo mpaka akubali kwamba hili jambo
Ni football ni ngumu.
yeah, ni ngumu kidogo kwake. Kwa hiyo hata ukienda ukaangalia yeye tu anakuwa of course anatetea brand, kwa tunamuelewa kwa sababu ndo kazi yake, pia ni meneja wa maudhui ya mtandaoni, hutakiwi kuwa mnyonge pia.
Okay. Naam, kwingine
Sawa. Patrick Simon, huyu ni mwanasheria wa klabu ya Simba ya Yanga, anasema kwamba hongera sana mtani, huu ndo mpira wa miguu. Mimi kama rafiki rasmi wa Rais Samia na waahidi tutarudi kwa kishindo. Kumbuka Yanga jana walikuwa na vibango hivi wakimpongeza Rais wakimshukuru Rais Samia na kumpongeza pia. Kwanza walisema kwamba wamekusanya milioni 45.
45, yeah.
Ally Kamwe niliona ameshika ile, na hii nyingine ambayo Simon Patrick alikuwa ameshika, anasema kwamba Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kusimamia vyema amani na usalama wa nchi kwa umakini, na bila shaka jana uwanjani kwa kuna amani kweli kweli, na vyombo vyetu vya usalama pia tunavisifia kwa kile na kuvipongeza kwa namna ambavyo vilikuwa vimeshughulikia swala la usalama uwanjani hapo jana. Basi tuhame hapo na sasa tuangalie hii kutoka ESPN FC wanasema miaka 39, huyu ni Arjen Robben, mchezaji wa zamani wa Bayern Munchen na Chelsea. Bila shaka jana juzi ilikuwa ni alishiriki michuano ya Rotterdam Marathon na akawa amemaliza ndani ya saa 3.
Na Madrid.
Mara nyingi marathon zile waga zinaisha kwa saa 2 na kama dakika 40 hivi, si ndio? Au 30 watu wanafika kweli?
huyu alitanguliziwa mpira au alikimbia bila mpira?
Itakuwa nikimbia bila mpira.
Da, huyu kweli, huyu marathon anaiweza.
Amejitahidi kweli kweli. Amejitahidi sana Arjen Robben, miaka 40 kasoro mmoja.
Marathon anaiweza. Bado mwenzake Ribery na mwenyewe.
Wakati jana burudani inaendelea, watani wa jadi Tanzania pia tuliwakilishwa vyema huko Ubelgiji, ambapo beIN Sports Uturuki wanatuambia kwamba Genk na Anderlecht ndio mchezo ambao ulikuwa ukipigwa pale. Genk walishinda mabao 5-2. Na miongoni mwa watu ambao walifumania nyavu ni Mbwana Ali Samatta, naye aliweka kambani moja kati ya mabao hayo ambayo alifungwa. Lakini katika mabao mawili ya Anderlecht mfungaji pia alikuwepo Islam Slimani.
Islam Slimani.
Huyu ni Mwalgeria, ndio maana nakwambia
Wamewahi kututesa sana wakatupiga 7.
ndio maana hata hapa beIN Sports hicho ni Kituruki, Kitakish unaweza kusema.
Turkish. Yeah, Turkish.
Wenyewe walikuwa wanasema kwamba jana Genk wameshinda kwa kuwafunga Anderlecht. Haya yalikuwa ni mabao ya ufunguzi, lakini miongoni mwa watu ambao walifungua mabao hayo ni majina ambayo ni common kwa watu.
Yeah.
Majina common kwa maana kwamba Mbwana Samatta wa Tanzania na bendera yake na Islam Slimani na bendera yake ya Algeria.
No, Islam Slimani. Algeria.
Miongoni mwa Afrika ambao jana waliwakilisha vyema, lakini binafsi tunawapongeza Mbwana Samatta kwa kutuwakilisha hivyo vyema kama ambavyo inaonekana hivyo.
Yeah.
Tuangalie nyingine katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa tunazungumzia NBA ambayo inaendelea kutikisa inatikisa vichwa vya habari, unaweza kusema hivyo.
Alfajiri, kuanzia alfajiri saa 10 mpaka saa 12 hivi za asubuhi kwa saa zetu za hapa Tanzania unashuhudia michezo ya mtoano, na kama hapa unavyoona game ya kwanza ya mtoano ilikuwa kati ya hawa ni LA na LA Clippers walishinda kwa vikapu 115 dhidi ya 110 vya Phoenix Suns. Phoenix walikuwa nyumbani. Mchezo wa pili utafanyika itakuwa ni Jumatano bila shaka majira ya saa 11 alfajiri mchezo huo utakuwa unafanyika. Katika mchezo mwingine ambao umechezwa alfajiri ya leo kuamkia hapo ni LA Lakers wakishinda wa vikapu 128 dhidi ya Grizzlies au Memphis Grizzlies ambao waliibuka na vikapu 112. Mchezo utakaofuata utakuwa ni Alhamis majira ya saa 8:30 usiku, ama unaweza kusema usiku wa kuamkia Alhamis. Mchezo utafuata huo utakuwa ni game 2.
Sema mchezo huu umekaa kimtego, yani muda.
Hey, muda wake inabidi uamke.
Uamshwe, si uamke. Inabidi uamshwe.
Sasa miongoni mwa vitu vizuri ambavyo vimetokea mitandaoni ni hii hapa ambayo inafuata hapa, Kibu D Kibu De, moja kati ya mabao ambayo yamezungumzwa kwa kiasi kikubwa.
Aliteleza akafika na huku.
Akateleza kafika mpaka hapo Jangwani. Mtu angalie ilivyokuwa.
Du. Kapita.
Kafika jangwa.
Kapita Jangwani. Hao ni fact ball.
Anakwambia huo ni Factball. Factball wanaongozwa na kijana wetu Abu Tinti.
Tinti.
Amejitahidi sana na tumpe hongera.
Ameslide, hajachubuka,
Hakuchubuka miguu alipopita.
Hapa mpita Kariakoo.
hajachubuka. Huyo.
Hapa kapita Tanzanite.
Jangwani akafika.
Haya bana, ndo burudani hizo za mitandaoni.
Basi
Kwambia Kibudi bwana ile slide yake ya Drogba alikuta amepita mpaka Jangwani. Sasa hizi watakuwa wapi?
angepita hapa TOT.
Hapa TOT.
Yes, Abu bila shaka umekamilisha.
Mimi nimekamilisha hivyo mitandaoni na tukukumbushe tu mitandao ya kijamii.
Mimi nafurahi. Yes, msalimie Ali Bakari.
Ali Bakari bwana harusi atakuwepo hapa Jumatano bila shaka.
Sasa rudi. Yes. Jumatano nitamgombanisha na Prodi.
Jumatano tutakuwa na
Mimi huwa situnzi maneno. Kuna kitu Prodi alizungumza
atakuwepo hapa.
Nakumbuka mimi mwenyewe.
na ataenda kujibu.
Nilikuwepo.
Unakumbuka?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo? Sawa.
Prodi.
Prodi alizungumza kuhusu bwana harusi.
Itabidi aingie saa 5.
Kwa hiyo ile swala shemeji mimi huwa anaangalia viwanjani.
Ili akae na Prodi. Bila shaka.
Ali Bakari tutajenga baada ya kipindi.
Da.
Sema kawahi kurudi.
Kwa manufaa ya shemeji.
Sasa tufanyaje?
Basi utamsalimia. Mimi ngoja nisogee pale ninapokaa siku zote ili wewe uondoke, si ndio?
Haina shida. Bwana kufukuzae.
Hakwambii toka.
Akumitoka.